Another one bites the dust. Oh, why can I not conquer love?
Lakini babu, mimi sikuelewi, wewe unaenda kuoa Bishombo unamwacha na nani?
Tunaongeza familia. Bishombo yu peke yake hatoshi. Mi kijana, mi mwanaume lazima nipambane. Sasa wakati wa kupambana sometime Bishombo kachoka, ndo itabidi msaidizi sasa. Msaidizi ndo huyo biharusi kutoka Nairobi. Sasa
We kijana, mvi wao wanatoka. We mzee naye ushavurugwa. Hivi babu wewe una umri gani?
Umri na mvi visikuchanganye. Mimi nina umri wa miaka 65 lakini bado nalipa. Yaani bado niko mbichi kabisa. Si nashinda show mbovu kama nyinyi. Wafikiri nyinyi mnaokula kuku wa kutengeneza. Mimi sili ya vitu vya ajabu. Niko vizuri, niko ngangari. Mwanaume ninaposimama kweli nasimamia show kweli kweli. Ni watu wa ajabu. Kienda kimoja chali unakuja kujifananisha na mimi? Shuweni.
Karibu.
Yaani Dula, pigo ulizonipigia leo. Kweli we mnyasha. Unavaaje suti na bukta jomba? Yaani kweli. Kaa hapo uone tunavyofunga ndoa kwa mtandaoni.
Kipara niache, nipo kwenye harusi ya mtu aliyechanganyikiwa. Sawa. Na hapa mimi sikae, itabidi niende kule nikaseti mitambo. Najua watu muda si mrefu watakuja. Sawa. Kwa hiyo ngoja nikaandae kabisa kila kitu, mitambo nini, ili watu wakija wakute mzee Kipara na suti lake. Na hicho kitambi kama una utapia mno. Nimevaa na bikini yangu ya kwenye send off ya mwaka jana. Harusi ni harusi hata kama ni kwenye TV ya Kipara. Jamani, kama mlivyoambiwa kwamba harusi yetu itakuwa live kwenye Zoom wedding hapa kwenye television, watu tutakuwa tunaona live bila chenga, tutakuwa tunamuona mzee Kipara hapa kwenye screen yetu. Kwa hiyo harusi kifupi tutaishuhudia hapa kwenye TV kidigitali. Wanakusikia hapo Kipara, karibu.
Halo halo, nawasalimia wanangu wa Bumbwazi na wananchi wa Bumbwazi, nawasalimia vizuri sana kama tunasikilizana. Jamani, nimechoka na pilau zisizo na nyama. Harusi ya kisasa ni ya kidigitali, ndoa ni kati ya roho mbili, si mapishi ya mama wa biharusi. Kwa hiyo uwe tayari kuangalia ndoa ya mzee Kipara. Ni kwa linki harusi ya kisasa bila presha. Najua hizi ni njama za kukwepa michango ya harusi. Hii si Zoom, hii ni Zuba.
Bibi na mabwana, leo tunakwenda kuunganisha roho hizi mbili, Bwana Kipara na Bi Shakila wa madukani pale nchini pale Nairobi, tukiwa live kutoka Bumbwazi na Kariakoo. Kipara akiwa ofisini kwake na Bi Shakila akiwa nyumbani kwake. Ndoa kisasa kabisa na kidigitali. So tuwe macho na kuangalia kinachokwenda kutokea, Mwenyezi Mungu anavyokwenda kubariki ndoa hizi kwa viumbe wake.
Kipara, unakubali kumwoa Bi Shakila katika mitandao yote ya 3G hadi 5G?
Tukusikii Kipara. Ongea kwa sauti, ongeza sauti kidogo. Na we ni nani?
Mimi ni fundi bomba, nimekuja kukurekebishia bomba lako.
Si ukafunge huko, unakuja kufanya nini?
Hapana, nataka niligongelee humu humu ndani.
Huyu sio fundi bomba wa jana huyu. Mbona anafunga maji, anafunga bomba mpaka chumbani?
Tupige screenshot. Hii italipuka TikTok.
Mi nikajua babu umeungua, maana sio kwa mlipuko ule.
We, nilichomokaga kwenye mabomu ya Mbagala. Sembuse huu moto wa nani? Hauwezi kuniua.
Unajisifia wewe kama Yasini yani. Yaani wewe ukianza kujisifia kama Yasini, maana Yasini utamsikia tu. Mara o ya Saboi, mara o nani ukuta wa Eliko, mara o yani yule bwana yule anajisifia. Sasa ndo wewe unajisifia mabomu ya Mbagala, mabomu ya Mbagala. Wewe ulisogea kwanza kwenye mabomu ya Mbagala.
Alafu sikia, acha kunifananisha mimi na vitu vya ajabu, sawa? Lakini leo wameniudhi sana, yaani wanaingilia ndoa yangu. Hii si harusi tena, hii ni mapinduzi ya kihisia. Siwezi, yaani mnadiriki kuonea teknolojia yangu.
Vipi Bwege, mbona umekuja na unaonekana una hali ya furaha? Vipi, una furaha gani Bwege?
Tulikuwa tu kwenye hiyo harusi ya Kipara hiyo ya kidigitali lakini kilichotokea Mungu mwenyewe ndo anajua. Kila kitu kimelipuka, ni lipu lipu, bado kidogo ye mwenyewe angekufa, bora angekufa tu. Anatusumbua kweli kijijini hapa, ananiboa huyu mzee huyu.
Hapana, unaenda mbali sana Bwege. Yule sawa anasumbua, anafanya nini, lakini uko kwenye kufa umefika mbali sana. Hatutakiwi tutakiane mabaya kama hivyo. Usifanye hivyo. Mimi kama diwani sijapendezwa na kauli zako Bwege. Una uwezo wa kumfanyia mtu hujuma zikampata. Kuwa makini na kauli zako, zinaweza zikakuponza ndugu yangu.
Sawa, lakini mimi nina furaha ndugu yangu, nimekuelewa, lakini furaha ninayo. Ila kumbuka kitu kimoja diwani, mficha uchi hufa maskini. Na mimi nilijua tu kila harusi ya Kipara lazima iwe ni sinema.
Mmenifanyia ajali ya kihisia kwenye 4G, lakini raundi ijayo harusi yangu itakuwa kwenye Metaverse na nyote mtaingia kwa avatar mwenye shepu kama kisango ataketi nyuma ya spika.